Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiq al-amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyotokamana na Jabir, radhi za Allah ziwe juu yake na babake wote wawili, anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana alikuwa yanqulu ma'hum alhijarata lilkaaba, akibeba pamoja na jamaa zake mawe ya kujenga alkaaba. Wa alayhi izaruhu, na wakati Mtume akibeba mawe hayo, Mtume alikuwa amevaa kikoi chake. Izar ni shuka yote ambayo utaivaa chini kuanzia kwenye kitovu kushuka chini ili funike sehemu ya chini. Faqala lahu al-Abbas ammuhu. Sasa wakati Mtume alipokuwa anabeba yale mawe, alikuwa akiyaweka kwenye bega lake hivyo hivyo. Sasa lile jiwe lilikuwa likiacha alama pale kwenye bega la Mtume, kama vile huwa ni kawaida mtu akibeba jiwe na akawa hana nguo kwenye bega, kwa sababu ni Mtume alikuwa tuna kikoi peke yake, alikuwa hana nguo ya juu. Sasa kwenye bega ilikuwa ni wazi, akichukua jiwe akiweka hapo na jiwe ni zito, kwanza lazima kuna maumivu utasikia, ambayo mwishowe matokeo ni kuwa kuna alama itabakia hapo. Sasa ami yake Mtume ambaye ni Abbas alipoona Mtume hali yake ni hiyo, faqala lahu al-Abbas ammuhu, akasema kumwambia yeye Abbas ambaye ni ami yake, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, lau halalta izaraka faja'altahu ala mankibika duna alhijara, au kama ungelivua kikoi chako kisha ukakikunja kunja ukakiweka juu ya bega lako, ili sasa ukiweka jiwe hapo juu ya bega, hiyo nguo ambayo umekunja ambacho ni kikoi chako itakuwa inazuia lile jiwe lisikuwe limeendea bega lako moja kwa moja. Wakati ya bega na jiwe kutakuwa kuna hiyo nguo, na itamfanya uchungu na maumivu, lakini pia inampa wepesi. Sasa anasema Jabir ya kuwa Mtume alipoambiwa hivyo na ami yake, fahallahu, kikoi chake, faja'alahu ala mankibihi, kisha akakiweka hicho kikoi baada ya juu ya bega lake, ili sasa ndo achukue jiwe aweke juu asiumie sana. Alipofanya tu hivyo, fasaqata maghshiyan alayhi, akaanguka katika hali ya kuwa amezimia. Qala Jabir anasema fama ruda, Mtume tena tangu siku hiyo hajawahi kuonekana baada dhalika, baada ya tukio hilo, baada dhalika, ya siku hiyo hajawahi tena Mtume kuonekana uryanan, akiwa uchi, yani bila nguo. Anakusudia ni bila nguo ya chini, ili uchi wake uonekane. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo ina faida kadhaa. Faida ya kwanza ambayo ni muhimu sana ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kabla ya kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuwa tayari ana muhifadhi mtume wake, kwa kuwa alikuwa Allah anajua kuwa atakuja kuwa mtume, ingawa mtume mwenyewe alikuwa hajui na hata jamaa zake pia walikuwa hawajui, lakini Allah alikuwa tayari anajua.
ya kuwa huyu atakuja kuwa mtume. Kwa hivyo sasa Allah akawa anamlinda na kumwepushia mambo mengi tu ambayo yasimkute katika maisha yake ya kabla ya utume, mambo ambayo yatamtia aibu na yatamtia upungufu. Sasa miongoni mwa yanayodhihirisha hilo, miongoni mwa matukio yanayodhihirisha hilo ninalolisema ya kuwa Allah alimuhifadhi mtume wake na mambo ya aibu na kasoro na pungufu ili kumfanya awe ana personality, yani awe ana utu wake na heshima yake hata kabla ya utume. Miongoni mwa yanayodhihirisha hilo ni hadithi. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anabeba mawe na jamaa zake ambao ni Quraishi kwa ajili ya kurejelea kujenga Al-Kaaba mara nyingine, walipoona kuwa Al-Kaaba imeanza kudhoofika kwa sababu ya kukaa muda mrefu na pia kwa sababu ya mafuriko na nini. Sasa vitabu vinasema, baadhi ya vitabu vya tarikh na vya sira, ya kuwa tukio hili la kujenga Al-Kaaba ambalo mtume alikuwa katika wakati huo katika wale walioshiriki katika shughuli hiyo, akawa pia anabeba mawe. Tukio hilo lilitokea kabla ya utume, yani kabla mtume kutumilizwa, takriban kwa muda wa kama miaka, wakati huo mtume alikuwa na miaka 25. Vitabu vya sira vinasema hivyo. Kwa ina maana kwa ilikuwa ni kabla ya miaka ngapi? 15 mtume atumilizwe. Ilikuwa ni kabla ya miaka 15. Lakini Imamu Zuhri naye anasema hapana, wakati huo mtume akibeba hayo mawe alikuwa hata hajabalighi, alikuwa hata hajafikisha miaka za kubalighi, yani kama 15 hivi. Almuhimu, kile ambacho kinakubalika na wote ni kuwa hali hiyo ilifanyika kabla ya mtume kutumilizwa. Wakana athnaa hamli, sasa mtume alikuwa katika ile hali ya kubeba kwake yale mawe, alikuwa na kikoi peke yake, alikuwa hana shuka ingine amevaa juu. Sasa ami yake akamsikitikia mtume kwa kumuona ya kuwa anabeba yale mawe kavukavu hivyo kwenye bega lake na anaumia bila shaka, ndio akampa maoni, ikiwa atabeba basi lakini aweke kwenye bega lake nguo ili angalau izuie asiumie sana na ile jiwe. Na hivyo ndio vile hata kina mama huwa wanafanya, wakibeba vitu kama kuni ama maji kwenye mtungi plastiki, ama hata akabeba labda chakula anatoka sokoni na anataka kubeba kwenye kichwa, huwa kuna vile anachukua nguo fulani alafu anaiweka kwenye kichwa, ndipo saa alafu aweke ule mzigo. Kufanya kwako hivyo kunarahisisha kwa ubebe ule mzigo kwa muda mrefu bila kuumia. Sasa mtume alipofanya tu hivyo ya kuwa akavua kikoi chake akabakia bila nguo, kisha ile nguo sasa akaiweka kwenye bega, kwa hivyo ina maana kuwa alikuwa sasa amebakia hivyo hivyo. Mtume akaanguka chini akazimia. Sababu ya kuzimia si eti alikuwa ameshikwa na ugonjwa, hapana, ni Allah alijalia iwe hivyo, ili ndio sasa asibakie akiwa bila nguo kila mtu akimuona hivyo. Kwa hivyo alianguka kwa ajili ya kubakia wazi bila nguo. Na sasa kule kuanguka kwake bila shaka ilikuwa sasa ndio moja katika njia za kumstiri. Sasa alianguka ikawa sasa tena hawezi kuonekana. Sasa maulama wametofautiana sababu ya mtume kuanguka ni nini.
Baadhi ya maulama ukisoma vitabu vya sira na tarikhi wanasema ya kuwa mtume kuna kitu alikiona, kuna kitu mtume alikiona. Lakini pia wengine anasema kuwa ilikuwa ni amri, alisikia mtume akiambiwa baada ya kuona hicho kitu ya kuwa stiri uchi wako. Wengine anasema kuwa aliitwa na akaambiwa haya, usibakie uchi. Kuna hadithi mpokewa kwenye Bukhari na Muslim inasema kuwa fakhara ila al-ardhi, ani mtume akaanguka kwenye ardhi, watamahat ainahu ila sama, na macho yake yakawa yanaangalia juu, yani kumaanisha kwa kuna kitu alikuwa anakiona na anaambiwa mambo fulani. Thumma afaqa, kisha mtume akapata fahamu. Faqala, sando akasema baada ya kuambiwa yale maneno ambayo alisikia akiambiwa kuwa haya, funika uchi wako. Alipata fahamu tu hivi akasema izari izari, ani shuka langu shuka langu, kikoi changu kikoi changu. Kisha akapewa na akajifunga vizuri. Sasa sisi lengo letu ni kueleza baadhi ya faida katika hadithi hii. Faida ya kwanza ambayo iko wazi kabisa, haihitaji hata maelezo, ni kuwa haifai mtu kubakia bila nguo hata kama unafanya kazi. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kuwa eti akiwa sasa anafanya kazi fulani anavua nguo, anabakia tuna kinguo kidogo, staili ya labda tu kichupi ama sijui vipi. Na watu ambao wana tabia hii mara nyingi ni wavuvi. Wavuvi wanayo tabia sana. Unaweza kupata mvuvi ambakia tuna hicho kichupi peke yake, eti kisa maana eti yuko kazini. Sasa aliyesema kuwa huwezi kuvua na nguo nani? Watu waogelea pia na nguo. Sasa kuvua na nguo shida iko wapi? Lakini sasa pia kuna wengine wako hivyo hivyo, huwa wanafanya kazi zao wakiwa wamevua nguo zao. Na miongoni mwa hao watu ambao wanafanya hivyo pia ni wale wenye kufanya mazoezi, baadhi ya mazoezi, ima ni mazoezi ya viungo vya mwili kama mazoezi ya self defense ama mazoezi ya mpira ama nini. Eti mtu aweza kafanya mpaka avae kibukta kimwache mapaja wazi ndio sasa kufanya, jambo ambalo ni makosa, jambo ambalo ni makosa. Na hiyo ni moja katika sababu ambazo zilipelekea maulama kuharamisha mpira. Mpira asili yake kuchezwa si haramu, lakini sasa kinachofanya mpaka mpira uwe haramu, moja katika mambo hayo ni hiyo kuwa mtu eti kucheza mpira eti mpaka avae kinyasa. Sasa anaacha sehemu yake wazi, mapaja, na mapaja ni uchi. Kwa hiyo haikubaliki. Lakini ni moja tu katika sababu, si hiyo peke yake. Lakini pia unapata kuwa mpira huo unafanya mpaka watu wanaacha ibada zao, swala. Na hasa hasa mipira nyingi huwa inawekwa wakati wa swala. Unapata mpira saa 10 ndio sawa wakati wa mpira. Sasa hapa ina maana kuwa itabidi ufike uwanjani kabla saa 10 ili ndio nini uwai mpira wakati huo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inafanya mpaka mpira uwe ni haramu ni watu kuwa ile mpira iwe ni sababu ya ikhtilaf. Ikhtilaf manake ni mchanganyiko kati ya wanawake na wanaume bila kujali. Bila kujali. Na mipira mingi ni hivyo. Pale uwanjani wakienda kuangalia wanawake na wanaume, huyu ameketi hapa, huyu ameketi hapa, tena wanashabikia, wakipiga mayoyo pamoja, wakifurahika pamoja. Tena unaweza kupata kuwa kuna baadhi vijana labda alikuwa na uzito, ataanzaje yani? Sababu kuna msichana alikuwa akimnyemelea, sasa ataanzaje? Sasa akagundua okay, kumbe msichana sasa ana support team fulani. Sasa akajitia TPN support hiyo timu. Kumbe hamna, si supporter, ni njia tu ili apate njia nini Ya kuingia ni. Sasa anajitia kwa nini supporter kabisa afa karibu yake. Sasa kushangilia alafu aseme hey, umeona bao? Sasa ndio waanze kuongea sasa. Hey, kweli ametinga vizuri. Ni kweli kabisa, mashallah mimi huyu ni napenda sana kiingia tu najua hapo kuna bao itatingwa. Ni kweli bwana, hata huyo nakwambia ni basi okay sawa, umeanza kusikia story. Sasa hebu niambie kitu ambacho kinafanya mpaka eti mambo haya yafanyike alafu eti tuhalalishe tu ati ni halali watu wafanye? Hapana. Sasa haya ni mambo ambayo yanafanyika katika mpira. Lakini pia unapata kuwa wakati mwingine watu wakienda kwenye mipira ile, sasa anakuwa yeye ameenda kuangalia mpira. Wewe niambie mfano ni sasa wasichana ambao wanaenda kuangalia mpira, wengine wamevaa, wengine hata nusu uchi, wengine sijui wamevaa vipi, alafu eti wewe umeenda kuangalia mpira na huyo msichana yuko mbele yako. Sasa unakuwa na mpira mingapi hapo? Na huu mwingine unaweza kuwa ni muhimu hata kuliko ule ambao umekuja kuangalia. Hebu niambie. Sasa utokee hivyo nakwambia. Sasa mtu ameenda pale na kwa vile huwezi kuangalia mpira ukiwa umefanya ghadhul basar, lazima ufungue macho yote ndio uone mpira vile unaenda. Sasa pale mbele yako tena kuna mpira mwingine umekuja. Hebu niambie. Sasa mambo kama hayo na hakuna kizuizi, sasa inakuwa nini? Mipira inaharamishwa kwa sababu hiyo. Unaelewa? Haya ni mambo ambayo yako wazi ambayo hakuna mtu anaweza kapinga. Kwanza hizi mpira za shule hizi ndio mbaya zaidi. Unaweza ukapata mkienda kucheza na labda shule yenu ni mix, yani kuna wasichana na wavulana mnacheza. Walimu huwa wanafanya kusudi, wanaambia wasichana endeni mshangilie wenzenyu ndio wafaulu. Sasa maskini wewe, hebu niambie, umechaguliwa tunacheza. Na hapo kuna msichana eti amekuja kushangilia, mnasoma na yeye ima klasi moja ama shule moja. Sasa hebu niambie kama hautavunjika mguu tu na hata umeishiwa pumzi, lakini unazimia kwenye uwanja. Kwa sababu gani? Eti unataka kufanya riani. Sababu sasa ucheze mpira ni ria. Unataka kujionesha kwa wale wasichana kwa kumbe wewe hautakubali kuchengwa tu hivi alafu ukubali tu kukaa. Amekuchenga inabidi unashika shati. Amekuchenga inabidi unashika mguu mara una yote nini? Ni kwa sababu ya kuwa mimi sitaki kuonekana hivyo bana, nianze kuzomwa na wasichana, mambo gani haya tena? Sasa umeenda kucheza au umeenda kwa mengine? Nielewa. Sasa hayo ni mambo ambayo kwa hakika yani huwa yanafanya mpaka ile mpira unatoka katika sheria. Hayo ndio mambo ya kimsingi ambayo yanafanya mpaka mpira, mbali na ile kuhusisha mpira na mambo ya kamari, kubeti. Naelewa? Hayo ni mengine pia. Wallahu almusta'an. Ingawa hili jambo huwa mimi nasema mara nyingi, lakini naona si mbaya. Lakini pia lau kama ingewezekana mtu acheze mpira bila kufanya hivi ingekuwa ni vizuri. Jambo la kuchengana. Unajua kuchenga ni uongo. Kuchenga ni uongo. Lakini sasa sijui kama uongo unakuwa ni halali kwa sababu mpira ama ni vipi? Yaani wewe kipa ndio huyo unamdanganya kwa unapiga huko alafu unapiga huko. Alafu unasema kuwa nimemwaga. Nimemwaga au unamdanganya? Kwa hiyo inatakiwa ni ukipiga mpira huku uende huko. Ndio useme halali, yani umesema ukweli hapo sasa manake. Sasa sijui kama hukudanganya hukumu yake nini, lakini kwa mpira huwa anafanya hivyo. Ama vipi? Mtu anaweza kapiga mpira huko na ukaenda huko kabisa na anajua kuwa nikifanya hivyo utashikwa ama utatemwa nje. Sasa hapa huwa mimi sielewi kama huu uongo hukumu yake nini. Sababu mimi tunajua katika sheria uongo umeruhusiwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwenye vita. Sehemu ya pili ni mke na mme wake. Na sehemu ya tatu ni wakati wa kufanya sulhu watu wamekosana. Lakini sikusikia kwa kwenye mpira pia uongo umeruhusiwa. Na watu udanganya sana. Kwanza kuchenga ni uongo. Yaani mtu anakudanganya naenda huko kumbe anakupiga chobo. Hebu niambie. Sasa umedanganyika kumbe mpira unaingilia huko. Na leo kama angeenda vizuri ungefanyaje? Ungembana, angepita ni. Sasa Allah alam, ulizeni walimu na mashehe kuwa uongo mpirani ni halali ama ni halali. Sasa hayo ni mengine pia ambayo huwa yanatokea. Lakini mbaya zaidi hasa ni kule kuumizana. Mpira huwa kuna baadhi ya watu wanaenda kusudi kuumiza wenzao. Hebu niambie, umpige mtu kiatu kusudi, si eti bahati mbaya, kusudi kabisa, umenuia ni na waituka, kampiga kabisa mpaka jamaa keti chini akashindwa kucheza mpira na akatolewa nje. Yaani ni halali kweli kuumiza mwenzako alafu aseme ni mchezo? Mchezo gani kuumizana? Wallahu almusta'an. Sasa haya ni mambo ambayo utapata ukiangalia unashindwa kabisa sasa mambo gani, lakini yote hayo hayatuhusu. Kile ambacho kinatuhusu leo ni hii mambo ya kuwa ati mtu ili acheze mpaka avue nguo abakie na kibukta. Sasa hapo tunasema kwa nini? Hapo ndo hapana. Kwa nadhani hiyo ni faida muhimu sana ambayo tunaipata katika hadithi hii ya kuwa Mtume alipovua tungu yake akaanguka chini akazimia. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kubakia bila nguo. Kwa jambo hilo Kwa sisi ambao tunacheza mpira ni halali, lakini sasa tuchunge haya mama ambayo tumeyasema ili tusiondoke katika sheria ikawa tunafanya jambo ambalo asili yake ni mubah, lakini haya mambo yakaingiza uharamu ndani. Wallahu almusta'an. Naam. Jambo lingine ambalo pia ni faida katika hii hadithi ni kuwa inaruhusiwa mtu kubakia uchi. Inaruhusiwa mtu kubakia uchi kwa sababu ya dharura, na hii maulama wameruhusu. Mfano kama mtu ameenda hospitali na daktari lazima muangalie sehemu ambapo ni aura, ni uchi, kwa kuwa ndio panauma na lazima apatibu na hawezi katibu bila kupaona. Hasa hilo jambo linaruhusiwa. Bali hata laruhusiwa labda daktari ni mwanaume, hakuna mwanamke, na alikuja ni mwanamke pia anaruhusiwa kumwangalia sehemu katika aura zake ikiwa lazima angalie ndio atibu. Hii inaruhusiwa katika sheria, mimbabi madha adh-dharura. Lakini kama tunavyojua hiyo kaida ya kuwa adh-dharuratu tubihu al-mahdhurat ina kaidi yake ambayo ni ipi? Ni kuwa adh-dharuratu tuqaddaru biqadariha, ani jambo ambalo limeruhusiwa kwa sababu asili yake ni haramu, lakini likaruhusiwa kwa sababu ya dharura. Huwa huruhusiwa jambo hilo kwa kile kiwango tu cha dharura peke yake. Ukizidisha ile ziada inakuwa ni haramu. Sasa mfano mwanamke ameenda kwa ajili ya kutibiwa, na ikawa mahala ambapo panamuuma nini ni mkono wake. Kwa hivyo ndio afungue mkono daktari auone ili atibu. Itakuwa ni makosa ya kuwa yeye badala ya kufungua mkono mmoja afungue mikono miwili, na mwingine hauna shida. Hiyo tayari nini, anapata madhambi kwa sababu ya kuzidisha kile kiwango cha dharura. Na hapa sasa ndio utapata kuwa baadhi ya watu wakienda hospitali huwa wanafanya makosa haya. Daktari akwambia kuwa eti hebu songesha nguo ile ya kudunga sindano, songesha kile kiwango cha sindano kuingia, usongeshe kabisa mpaka ikawa ana umezidisha, hapo unapata madhambi. Sababu nini? Umezidisha kiwango ambacho dharura inatakiwa. Ingawa mimi huwa ni maoni yangu tu, lakini nadhani kuna Ustadh Mahmud akija mnaweza mkamuuliza, hii kwani sindano ikidungwa juu ya nguo huwa ingii mpaka tuvue nguo? Hii ndio inashangaa. Na hiyo sindano yenyewe ndio huwa inashona nguo. Wakati wa kushona inaingia, lakini wakati wa kudunga eti haingii. Kwa nini? Eti mpaka uvue nguo. Yaani hii huwa ni vipi ni? Lakini sasa mimi nimeshindwa. Sasa hapa daktari lazima tuambie vizuri, hii sindano ya kudunga mtu mbona huwa ingie eti bila kuvua nguo mpaka hivyo, na ile sindano ya kushona inaingia? Sasa haya mambo mimi nashindwa kuelewa. Lakini sasa nadhani mkipata nafasi inshallah mnaweza mkamuuliza daktari akatujibu vizuri ya kuwa huwa ni vipi hapo ni. Sasa ikiwa inaweza kaingia, ingie tu bila mtu kuvua nguo. Hakuna haja ya kuwa lazima uvuliwe nguo ati ndio sindano ingie. Wallahu alam. Sasa wanaweza kasema labda ati hiyo nguo labda inaweza kuwa na bakteria. Wanaweza kaanzia hapo. Hiyo nguo labda ina bakteria. Sasa bakteria inaweza ikasababisha pia madhara mengine. Na hiyo nguo kama ni mpya nimeivaa na hata labda ni safi nimeifua ndio nikaivaa, sababu gani tena hiyo? Almuhimu tunasema kuwa inaruhusiwa mtu kuonekana uchi wake, lakini kwa dharura. Kwa dharura. Kwa hivyo ikiwa ni dharura haina mushkil, lakini ikiwa tu bila dharura hapo itakuwa tayari ni makosa. Subhanallah. Nadhani hapo itakuwa imeeleweka. Na mengine nadhani tulikuwa tumetangulia kuyasema kuhusu aura, kwa hiyo sitaki niregelee. Naam. Babu al-ashira, ghuslu ar-rajuli wal mar'ati min al-ina'i al-wahidi min al-janaba, kuoga mwanamme ambaye ameoa akaoga pamoja na mkewe, min al-ina'i al-wahid, tena kwenye chombo kimoja, min al-janaba, kutokamana na janaba. An Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha amesema, ka kuntu aghtasilu, nilikuwa mimi ani yeye Aisha naoga, ana yeye Aisha wa Rasulullah pamoja na mtume, min ina'in, kwenye chombo kimoja, baini wa bainahu, Wahid, yani hicho chombo kiko kati yangu na kati ya mtume. Kwa ameweka chombo kati yao ambacho kina maji, yeye uko upande huu, mtume yuko upande huu, kisha anaoga. Anasema fayubadiruni, wakati mwingine ananitangulia mimi, hata akula, mpaka anasema da'ali da'ali, niachie sasa mimi ndo nichote kabla yako, niachie mimi nichote. Qalat, anasema Aisha, wahuma junubani, wahuma junubani, anna wote wawili walikuwa wana janaba, wote wawili wana janaba ndio wanaoga hivyo. Hii ni kuonesha kuwa haina makosa mtu akioga janaba kwenye chombo ambacho kina maji kama beseni ama ndoo, kisha yale maji unayooga yakarejea ndani, ukioga yale maji hayanajisiki, bali hata maji yako yakirejea ndani ambayo yanatoka kwenye mwili wako, mwingine pia anaweza akaoga. Sababu ina maana kwenye chombo maji ya mtume alikuwa anaweza karejea ndani na Aisha anaoga, na maji ya Aisha pia anarejea ndani na mtume anaoga. Kwa hiyo haina shida kabisa katika yale maji ambayo unaoga janaba. Tofauti na baadhi ya watu wanaleta uzito katika kuoga janaba, wanasema ati ukitaka kuoga janaba lazima uhakikishe kuwa unaoga kwa kopo, na ukichota kopo unaenda huko pembeni umwage taratibu, hata tone lisilegee huko, vinginevyo yale maji kwisha tena hatumiki. Jambo ambalo si kweli, kwa sababu ikiwa chombo kina maji na unachota kutumia mkono, hakuna vile unaweza kuchota maji na mkono alafu mengine asiregee ndani, lazima ataregea. Na kisha ukatakwenda kuchota na ushamwaga maji kwenye kichwa, lazima kuna maji yatoka kwenye kichwa yadondoke ndani, yatone ndani. Hilo njama ambalo halipingiki. Kwa hiyo yote hiyo ni kuonesha kuwa haina makosa wala haina shida katika yale maji. Sawa sawa mtu awe ana janaba ama awe hana janaba, hiyo haina shida yote. Naam. Kuna baadhi ya maneno ambayo nimeacha katika hii hadithi mwanzo, naona ni muhimu niyaseme kabla sijaingia katika hii hadithi ambayo tumeisoma sasa hivi, kwa sababu naona ni muhimu. Na haya maneno nayasema kwa sababu ya Mashia. Kuna baadhi ya tuhuma ambazo Mashia wanamtuhumu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoona hadithi hii na hata hadithi zingine. Miongoni mwa hizo tuhuma ni kuwa wanasema kuwa eti Mtume alikuwa wakati mwingine anakusudia kwenda kuona watu wakioga eti ili aone uchi wao. Mama ambayo si ya kweli. Mama ambayo si ya kweli. Na hayo maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Mashia, hicho kitabu kinaitwa Biharul Anwar. Mtunzi wake anaitwa Aridha. Anasema inna Rasulullahi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kasada, alikusudia dara Zaid, kwenda kwa nyumba Zaid ibn Haritha, fi amrin aradahu, kwa jambo ambalo kwa analitaka Mtume. Alipoenda huko, faraa imraatahu, Mtume akaona mke wa Zaid ambaye ni Zainab, tahtasilu, akioga. Faqala laha, Mtume alipomuona tu hivi, ani Mtume eti akavutiwa na huyu mke, alipomuona mashallah shape yake na vile yuko, Mtume akasema subhanalladhi khalaqaka, atakasike aliyekuumba. Ani akamsifu Mtume kwa kufurahishwa na alivyomuona yuko. Haya maneno ni maneno ya kumkosea adabu Mtume, tena adabu mbaya kabisa. Eti Mtume aende kwa nyumba ya mtu kisha eti afatilie mpaka penye mtu anaoga, aende amchungulie aone okay, kisha alafu afurahishwe na yeye mpaka amsifu. Hasa maneno gani haya? Haya ni maneno ambayo sahihi watu wanaitwa makozmeni. Mashia wanasema eti Mtume pia alianzisha mambo haya hata kabla ya makozmeni kwanza. Wallahu almusta'an. Wallahu almusta'an. Kwa maneno ambayo ni mabaya. Lakini pia Mashia kuhusu mambo ya uchi tu haya, wanasema ya kuwa kuna imamu wao ambaye ndio imamu wa 12 anaitwa Mahdi. Wanasema idha dhahara, huyu imamu atakapotokea, sayakunu aryan, atatokea akiwa yuko uchi, biduni thawbin, bila nguo, kama rawahu sheikhuhum Atusi wa Nu'mani an Ridha, kama vile hao mashekhe wao Tusi na Nu'mani wampokea hayo maneno kutoka kwa ule mkubwa wao anaitwa Ridha.
Anna min alamati dhuhuri al-Mahdi, miongoni mwa alama za kudhihiri Mahdi wa Kishia, lakini annahu sayadhharu ariyan amama qursi shams, ya kuwa yeye atadhihiri akiwa yuko uchi mbele ya miale ya jua, jambo ambalo si kweli. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Haqul Yaqin. Lakini pia Mashia kuna madai mengine wanadai, wanasema kuwa inaruhusiwa mtu kuangalia uchi wa kafiri. Mashia wanasema kuwa makosa ni kuangalia uchi wa Muislamu, lakini ikiwa ni kafiri hakuna shida kuangalia uchi wake. Ani mfano umejua kuwa huyu ni kafiri sawa sawa ni mwanamke au mwanaume, unataka kumuona akiwa yuko uchi, wewe muangalie tu, si madhambi wala hakuna shida yote. Hiyo ni Shia, lakini si Waislamu sisi watu wa Sunna. Wanahadithi wanasema kuwa an Jafar Sadiq, eti hadithi mpokea na Jafar Sadiq qala, alisema an-nadhru ila aurati man laysa bimuslimin. Haya maneno ya nani? Ya Jafar ampokea hadithi hiyo ya kuwa kuangalia uchi wa asiyekuwa Muislamu mithlu nadharika ila aurati al-himar, ni mfano kama kuangalia tu uchi wa punda. Ani kama vile mtu akiangalia punda na punda akiwa hana nguo hakuna shida yote, ni sawa. Basi ndio hivyo pia kuangalia mtu ambaye ni Muislamu si Muislamu uchi wake ni sawa tu. Maneno ambayo si ya kweli. Naam. Lakini sasa kuna nukta ambayo nadhani nimekusudia kabisa kuizungumzia kuhusu hadithi hiyo ya Mtume, kuwa Mtume alipokuwa anabeba mawe ya kujenga Al-Kaaba alibakia yuko uchi. Jambo hili sasa Mashia wanasema kuwa Mtume ina maana kuwa yeye alikuwa ana tabia ya kutembea uchi, watu wakimuona tu hadharani, jambo ambalo tutapata kuwa anlamtia aibu Mtume, ambapo hii hadithi ukisoma vizuri unaipata kumbe si hivyo. Nataka sasa niwasomee hadithi baadhi ya turuku zake, yani baadhi ya hadithi zingine ambazo zimepokewa na baadhi ya maruwat, lakini kuhusu tukio hili ambalo tumelizungumzia la Mtume kubeba mawe, ili ndio muelewe kwa ukamilifu kilichotokea ni kipi. Qala Abbas anasema hii ni hadithi, lamma banat Quraishu al-Kaabata, Makuraish walipojenga al-Kaaba, infaradat rajulaini rajulaini, walikuwa wakibaki wakiwa watu wawili wawili, yani walikuwa watu wakienda wawili wawili kubeba mawe, nenda wewe na mwenzako, wewe na mwenzako. Yankuluna alhijarata, wakienda hivyo katika seli hiyo kubeba mawe. Kwa nini mnaenda hivyo? Ili ukienda na mwenzako, ikiwa jiwe ni kubwa unamsaidia kubeba ili umtweke, mweke hapa, kisha baadaye sasa anabeba hivyo, na kisha akifika huko tena atatolewa na mwingine, ama la sivyo itakuwa nini? Ni kuwa anaweza akabwaga tu pale ile jiwe. Anasema Abbas ya kuwa fakuntu ana wa ibnu akhi, hasa mimi nilikuwa nikiandamana na mtoto wa ndugu yangu ambaye anamkusudia Mtume. Ja'alna nakhudhu uzurana, kisha tukawa sasa tulipokuwa sisi na wawili peke yetu, tukaanza kuwa sasa tuchukue zile vikoi vyetu, fanadhauha, tunaviweka ala manakibina, kwenye mabega yetu, wanajalu alaiha alhijara, kisha tunaweka saa juu yake nini? Mawe, ili ndio tusumie. Sasa Abbas anasema kuwa yeye na Mtume wakawa wanafanya hivyo, lakini sasa alikuwa anafanyaje? Anasema Abbas ya kuwa faidha danauna minan nasi, lakini tulikuwa tukikaribia sasa penye kuna watu wengi, danauna minan nasi labisna uzurana, tukikaribia penye kuna watu tunachukua zile vikoi ambazo tulikuwa tumeweka hapa tunavivaa sasa vizuri, ili ndio watu wasituone tukiwa uchi. Sasa Abbas anasema fabaina ma huwa amami, sasa alipokuwa sasa Mtume yuko mbele yangu, idh saraha idh sur'a, ani ghafla tu hivi nikamuona ameanguka, sur'a, akaanguka ni chini. Fa sa'aitu, nikaharakisha kwenda kwake, huwa shakhisun bibasarihi ila sama, Na wakati huo mtume alikuwa ameelekeza macho yake mbinguni. Kama tulivyosema, kuna sauti alisikia ikimwambia ani jistiri. Qala Abbas nasema, qultu, nikasema li ibni akhi, kumwambia mtoto wa ndugu yangu, mashanuka, una nini? Hani kipi kimetokea paka kuanguka? Qala, asa hapa anamuuliza sasa baada ya nini mtume kuzimia, alafu akaregesha fahamu sana, anamuuliza. Qala, mtume akasema kumwambia Abbas ambaye ni ami yake, nuhitu an amshia uryanan, nimekatazwa nisitembee nikiwa niko uchi. Qala, anasema Abbas, fakatamtuhu, nikaficha tukio hilo, hatta adhhara Allahu nubuwatahu, mpaka pale Allah alipodhihirisha utume wake, ndipo sasa ndio nikasimulia kisa hichi. Lakini kabla hapo ilikuwa hakuna kabisa mtu aliyejua kilichotokea, ani kumaanisha kuwa tukio hilo la kuwa mtume alivua nguo yake na akachukua akaikunja kunja akaweka kwenye bega, si alifanya hivyo katikati ya watu wengi wakimuona, hapana, ilikuwa peke yake yeye na Abbas. Tena kisha kuanguka kwake pia alianguka akiwa na Abbas, alikuwa hajafika kwa watu, lakini ilikuwa wakifika watu wanavaa nguo vizuri. Hivyo ndio vile nini ilikuwa. Kwa ukielewa sasa tukio hilo, hii hadithi ambayo imekuja sasa kufafanua zaidi, unaelewa kumbe si eti mtume jambo hili lilifanyika mpaka watu wengi wakamuona akiwa bila nguo. Hii hadithi mpokewa na Imamu Tabrani. Kwa hiyo ndio imekuja kufafanua zaidi, tofauti na vile Mashia walidai kuanza kumsema mtume na mambo mengi ambayo ni mabaya kuhusu hadithi hii. Kwa hiyo ukishaelewa hivyo, kwa hivyo hadithi hii haimaanishi ya kuwa eti mtume alianza kutembea tu hivi waziwazi akiwa mbele ya watu wengi, la. Mbali na kuwa tukio hilo lilitokea mtume kabla ya kutumilizwa, lakini pia hiyo ni kutaka kuonesha ya kuwa hata kama alikuwa kabla ya kutumilizwa, lakini Allah alikuwa anajua kuwa atakuja kuwa mtume. Kwa kama tulivyotangulia kusema, sasa Allah alikuwa akimhifadhi na kuwa asifanye mambo ambayo yatakuja kumpa aibu baadaye. Mambo kama haya ambayo yanakosesha mtu haya na yanaonyesha kuwa ni hana haya inavyostahiki. Naam. Nadhani hilo ndio nilikuwa nakusudia kulisema, bila shaka sasa lishaeleweka. Kwa mtu asije akaanza kusema mfano amebakia uchi, lakini sasa usinione hivi hata mtume pia ashaikuwa uchi. La, kusema hivyo ni makosa. Mtume hakuwahi kuwa uchi, isipokuwa alikuwa tu yeye na Ibn Abbas. Tena angalia, Abbas anasema kuwa mtume alikuwa mbele yake. Kwa hiyo ina maana kuwa pia Abbas hakumuona, isipokuwa aliona nyuma, lakini hakuona mbele. Nadhani inaeleweka hivyo.